Tanzania Law Society kimeshakuwa kama chama cha siasa, na hata sasa hivi kuna kampeni za watu wa chama fulani ndio wawe president wa kureplace wewe. Inawezekana unafikiri sijui, lakini najua. Kwa hiyo mnatakiwa hiki chama kiwe kweli kwa masilahi ya taifa hili. Mkiingia kule mkawa na masilahi kwa ajili ya CCM, Chadema au chama gani, mtakuwa mnaenda kwenye direction ambayo haitawafikisha pazuri. Ni lazima mzingatie profession zenu kwa faida ya taifa hili. Lakini mkiingia kule kwa ajili ya kujipanga kimkakati, you will never win. Na mimi nitajiuliza sana kama hata nitaletewa pendekezo la mtu kutoka Tanzania Law Society ambaye yuko affiliated kwenye chama fulani alafu nimteue jaji. Never. Upande wa ofisi ya DPP na AG napo kuna matatizo. Kwani nani hajui kwamba ofisi hizi zinagombana zenyewe kwa zenyewe? Nani hajui hapa? Nasema uongo jamani? Lakini tutasimama hapa tutapongezana tu. Mimi nilifikiri katika siku hii muhimu ambapo tunazungumzia sheria, ni lazima tujitathmini wenyewe, wapi tulikosea na wapi tunatakiwa kwenda. Waziri, unafahamu kwamba kuna mgogoro kati ya ofisi ya DPP na ofisi ya AG. Kwa hiyo nitoe wito kwenye ofisi ya DPP kwa sababu wote mko hapa, na Mheshimiwa Waziri, tafuteni solution ya kusolve matatizo yaliyoko hapo. Kama ni masuala ya madaraka, mbona wote ni appointee wa rais? Napongeza sana majaji, mahakimu na kadhalika kwa kazi nzuri, lakini wale wachache ambao ni asilimia ndogo sana siwapongezi. Kwa hiyo natoa wito kwako Mheshimiwa Kaimu Jaji, Jaji Kiongozi na wote wanaohusika katika kutoa haki, muiangalie haya katika kujisafisha. Siwezi nikasema sekta hii ya mahakama inaongozwa na malaika. Hata Mungu aliumba malaika, lakini asilimia 70 na kitu akawa mashetani akawatupa. Ni lazima tufike mahali sasa pa kuanza kujisafisha wakati tunapoadhimisha mwaka wa sheria. Mahakimu 28 walishtakiwa kwa kesi za jinai na wengi wao ilikuwa kesi za rushwa. 28. Maamuzi yaliyotolewa wote walishinda. Kwa hali ya kawaida tu ya raia wa kawaida ambaye sio mwanasheria kama mimi, ni lazima maswali mengi unaweza ukajiuliza.